Sasa nikasemaje?
Mm.
Nikamwambia eti Mai, unaonaje siku ni mseti huyu dada wa kazi tuje huko kwenye maji, yaani twende
Mm. Hiyo ni bichi. Yaani maana yake kitandani ulikuwa uenjoy.
licha ya huko, yani nikiangalia mazingira tu ya nyumbani siwezi, yani mimi siwezi nikamruhusu yule aje nikawa nikarelax, siwezi
Mm. Mm. Kwa sababu pia sishangazi muda wote anaweza kama amerudi.
ya.
Mm.
Sasa nikawa nafikiria, nampa idea, kwa nini nisimseti huyu dada wa kazi niongozane naye nije ili tufanyeje, tupige stori.
Mm. Mm.
Akaniambia "Ah, kama ndo hilo hilo, hebu fanya hivyo basi, utakuwa umefanya kitu cha maana. Maana mimi mwenyewe nikiangalia mazingira ya huko tayari ushaniambia kuna kipengele huko cha shangazi." Nikamwambia poa, usijali, ngoja nimseti, akikaa fresh na kurudia.
Mm.
Akaniambia poa. Baada ya hapo nikaanza kumsomesha sasa mdada wa kazi.
Mm. Akubali mwende kule.
Nikamwambia unajua nini dada, siku zile nilivyotokaga hapa nilienda beach.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyo dada wa kazi naye alikuwa mshamba mshamba tu, si unajua tena wafanyakazi wa ndani.
Wanakuwa wametoka huko ndani na wenyewe.
Ehe, unajua nini, nilienda beach.
Mm.
Ulienda beach? Nikamwambia eh. Sasa kule beach nilikutana na mkaka huyo, dada ni handsome.
Mm. Mm.
Kwanza unajua yule kaka ni mzuri. Akasema kweli? Nikamwambia eh. Akasema na wewe una mambo ya ajabu kweli. Sasa unazungumzia mambo ya mahandsome hapa.
Mm.
Nikamwambia si ndo ninakwambia.
Mm.
Sasa nikwambie kitu, fanye mpango, anti akiondoka tu twende, tunaenda kunywa hadi soda majuisi kule, si unajua tena, yaani kule bata.
Mm. Mm.
Akaniambia kweli? Nikamwambia eh. Akaniambia poa. Baada ya hapo sasa tukapanga siku,
Na dada wa kazi. Mwende bichi sasa huko.
tunaenda bichi,
Target yako manake ni yule boyfriend wako.
yule kaka, kwa sababu yule kaka sasa ikabidi nimrudie nimwambie kwamba dada ya kazi nimempanga, ila nitakwambia siku gani tunakuja mpaka anti awe hayupo.
Mm. Mm. Bwana mtazamaji wangu, najua unanifuatilia na of course tumekuwa pamoja mpaka sasa hivi. Story bado inaendelea. Of course nataka bado kupiga story tuweze kujua sasa walivyorudi na dada wa kazi kwa mara ya pili mambo yalikuwaje. Mimi nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza, make sure chini ya video hii hayo maandishi mekundu yaandikwa subscribe, na bonyeza hapo, kisha bonyeza alama kengele ili uendelee kupata update zote ambazo tunakuwekea hapa kila siku. Unampanga sasa dada wa kazi, manake mrudi kule bichi siku nyingine kwa ajili ya target na yule mwanaume wako. He?
Baada ya hapo nilivyomwambia yule kaka, akasema poa, nafurahi kusikia hivyo. Kwa sababu gani? Sikutegemea kama unaweza ukamshawishi mtu akakubali hivyo. Nikamwambia ndio, ndo hivyo, jivunie kuwa na mwanamke jasiri.
Mm. Mapenzi.
Nikamwambia jivunie kuwa na mwanamke jasiri hivyo.
Mm.
Akaniambia poa. Nikamwambia sasa nitakurudia siku ya kufanyaje, ya kuja huko. Akaniambia haya.
Mm.
Tukakaa siku hiyo, anti akapata dharura, sijui akawa anaenda wapi kikazi huko.
Mm.
Nikampanga dada ya kazi hapo hapo, nikamwambia shoga yangu, hapa twende, ndo muda wenyewe huu, tukale bata huko.
Mm. Huu ndo muda. Mm. Mm.
Akasema kweli? Nikamwambia usisemage kweli kila kitu, twende wewe, tunachelewa. Akasema, nikamuuliza kwanza, una dakika hapo tumpange mtu mwenyewe, tusije tukafika kule mtu hayupo.
Hayupo.
Akasema dakika tu zipo hapa. Nikamwambia hapo tumpigie.
Mm.
Kupiga akapokea, nikasema halo baby, akasema niambie. Nikamwambia freshi. Nikamuuliza uko poa? Akasema mimi niko poa. Nikamwambia baba nimekumisi. Akaniambia nashukuru, nimekumisi pia. Nikamwambia ehe, unafanya nini kwa sasa? Akaniambia nipo tu nimekaa. Kweli? Akasema eh. Unajua Mai, nimekumisi mpaka sielewi.
Mm.
Kwa hiyo hapa shampanga dada wa kazi, tunatoka tunakuja huko. Akasema kweli?
Mm. Mm.
Nikamwambia eh. Yaani wewe tegemea hii surprise. Akaniambia wewe usiniambie. Nikamwambia ila zawadi yangu niikute, sio nije hapo waanze kunipiga Kiswahili sitakuelewa.
Mm.
Akaniambia usijali, vitu vidogo kama hivyo visikutie pressure. Nikamwambia sawa. Kweli baada ya hapo tukajiandaa tukatoka.
Bichi kwa siku nyingine.
Kwa mara ya pili hiyo kaka, tumefika kule kweli akatupokea.
Mm. Mm.
Yaani kwanza ni ile tunakutana tu kwanza, akaniwao akanibusu, mtu najishika dishavu.
Una enjoy. Mm.
Ni vitu adimu kwa mtu ambaye hujavizoea.
Mm. Hata mimi sijavizoea.
Wewe unanidanganya.
Walai tena.
Ndio nakufahamisha sasa ilivyotokea yani we.
Mhm.
Kanibusu pale, nikajisikia raha mwenyewe.
Mm.
Nikamwambia sasa dada we,
Ukapaka ukasifikia wanaolalamika mapenzi mabaya.
yaani kwanza nilijifikiria hivi hawa wanaoongeaga kwamba sijui wanaume nini sijui ehe, wanakuwaga wapi kupata watu kama hawa eh?
Mm. Mm. Mwanaume mbwa wanakuwaga wapi? Mm.
Mbona kama naona kama walichelewa sana kama waongo yaani kweli.
Mbona kama waongo? Hata mimi hapa najifunza kama wanakuwaga ni waongo kweli. Mm.
Mi ndo ninakwambia sasa, yaani ilivyotokea kwanza, yaani sidhani kama ilikuwa nyepesi mimi kutoka kwenye hatua ile niliyokuwepo, kwa sababu niliingia kwenye dimbwi zito, yaani kwenye mahusiano mazito sana, ambayo yani mtu kuja kuniambia haraka haraka mwanaume ni tapeli ni kitu ambacho siamini.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Baada ya hapo yule dada nikamseti aende akaogelee. Umeona? Aende akaogelee.
Mm.
Akasema haya poa. Akatoka pale, tukabaki wawili. Kubaki wawili tukaendelea sasa na story.
Mm.
Nikamwambia
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Bwana mtazamaji wangu, najua unaendelea kufuatilia na of course bado tunaendelea kupiga story. Tumeshafika sasa siku ya pili. Siku ya pili anatueleza jinsi ilivyokuwa hiyo siku ya pili. Uweze kujua ni vitu gani ambavyo viliendelea. Mshafika sasa, maanake upo na rafiki yako dada yule ambaye mpo naye wa kazi. Sasa yeye anataka kufahamu hivi naye alipata mwanaume mwingine au unatupa tu story kwa upande wako?
Yaani nikikwambia mtangazaji siwezi nikaelezea kuhusu yeye kwa sababu yeye tumefika pale, mimi nikamwambia wewe nenda kaogelee, hebu subiri kwanza niongee na shemeji yako.
Mm. Ukampelekeza, utajua mwenyewe na shemeji yako. Mm.
Akasema haya poa. Nikamwambia lakini baada ya muda nitakucheki. Akaniambia poa. Nikamwambia lakini uwe makini isije katokea nani huko.
Mm.
Akasema usijali dada. Nikamwambia poa. Tukaendelea kupiga stori pale na yule kaka, tukapiga stori, akawa ananifurahisha, tunacheza, ananifinya mashavu.
Mm.
Lakini yule mtoto mzuri hivyo ananisifia.
Siku ya pili ulivyoenda ulikuwa umevaa vile vile kama mara ya kwanza, maana yake chupi.
Yaani siku ya pili nilikuwa ni yani mavazi niliyotoka nayo nyumbani nilikuwa nimebadilisha kwa sababu mazingira tayari hivyo kama nayazoea zoea.
Mm.
Si unajua tena ukitoka kijijini na ukija mjini kidogo inakuwa tofauti.
Mm. Mm. Tofauti. Mm.
Kwa hiyo mavazi nikawa nayabadilisha hivyo.
Mm.
Nimevaa zangu kagauni fulani hivi. Kwanza yeye mwenyewe kuniona tu akapagawa.
Akatamani.
Ni wewe Vanessa au ni mwingine? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia umependeza. Nikamwambia asante. Akaniambia ila unajua nini? Nikamwambia ehe. Akaniambia mimi nakupenda sana. Nikamwambia nashukuru.
Mm.
Akaniambia sitegemei yaani itokee mimi na wewe tuwe mbali. Nikamwambia usijali, mimi ni wako. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia haya poa, ila zawadi yako iko hapa. Ehe, kwenye zawadi hapo na mimi nilikuwa napasubiri.
Mm.
Akaniambia mbona una haraka? Nikamwambia unajua kuahidiwa kitu unakiweka akilini, yaani pia unakuwa na ile huruka ya kukiona kile kitu ni kitu gani.
Mm. Kinakuwa kinazunguka. Mm. Sahihi.
Umeona?
Mm.
Baada ya hapo kuangalia hivi
Mm. Zawadi.
zawadi. Zawadi gani?
Ehe.
Aliniletea chupi.
Mm.
Akaniambia hii si itakuwa saizi yako.
Alikadiria mpaka kiuno
Yaani siku moja hiyo hiyo kakadiria kitu.
kwenye maji humo humo, kadiria mpaka kiuno.
Kaniletea chupi.
Mm.
Nikasema Mungu wangu. Hey, itanitosha. Akaniambia we, hii ni saizi yako kabisa.
Mm.
Tena sio moja mbili.
Chupi hizo nakumbuka zilikuwa za rangi gani?
Ilikuwa nyeupe na nyekundu.
Mm. Rangi zenyewe kabisa.
Baada ya hapo tukaendelea kupiga stori.
Hapo hapo halali kweli, wanaosemaga wanaume wote mbwa waone kama wanachanganyikiwa hivi.
Yeah, nikasema hapa sasa Kweli hapa kweli mtu kadata. Na nikiangalia na mimi kichwa chenyewe, yani ndo naanza kwenye mahusiano na mimi nikawa nimeshazama sasa kwenye peni.
Mm. Mm. Umeshakolezwa.
Na unajua mtoto wa kike kwenye vizawadi zawadi ndo unamteka hivyo.
Mm. Alafu zawadi zenyewe ndo za malavidavi nyekundu.
She, kaka we acha tu.
Mm.
Nikawa nimedata kwa hapo. Baada ya hapo nikaja kupiga stori, akasema twende tukaogelee. Si unajua tena siku zile ulikuwa muoga muoga, leo utarelax. Nikamwambia kweli? Akaniambia yeye.
Mm.
Nikamwambia ila unajua yeye siku zile yani nilikuwa naogopa kweli.
Nilikuwa naogopa.
Alafu isitoshe yani unajua siku zile wewe ulivunja bikira yangu. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio, ulivunja bikira yangu. Yaani mimi mwenyewe nikawa nahofia nikirudi nyumbani sijui anti ataenda kunikagua.
Mm. Mm.
Akasema kweli? Nikamwambia yeye, bahati nzuri ya kunikagua. Akaniambia poa, usijali. Ila leo tutaenjoy
Leo utaenjoy zaidi ya siku zile.
afu isitoshe wewe ni mtamu sana.
Mm.
Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio. Nikamwambia
Yaani kwa nilivyokusikia toka umeanza kunihadisia kukusifia wewe mtamu, hii ni mara ya 30.
yaani yule kaka inaonekana kama hajawahi kumvunja mtu bikira,
Ni kweli
kwa hiyo kwangu ilikuwa kama ndo mara ya kwanza.
alichanganyikiwa.
Ya, yani hivyo.
Mm.
Nikasema haya poa. Baada ya hapo tukaingia kwenye maji kama kawaida,
Mm.
kavua nguo, kaingia mimi na chupi yangu na sijui yangu
Mm. Ya, hapo ulivaa, maana ulivaa hiyo chupi zile zawadi alizokuletea yule chupi, au ulivaa chupi ambayo tu ulikuwa nayo nje?
ile niliyotoka nayo nyumbani.
Ah, ndio ulikuwa mmeingiana tena kwenye maji. Mm.
Baada ya hapo tumeingia kwenye maji
Kama kawaida boya boya, maana mnachukua moja.
moja. Sasa tutachukuaje mawili kaka, na mtu kasha data yani hivyo.
Ah, ah, halo. Mm.
Tukaanza kuogelea pale, ogelea. Mwisho wa siku akaniambia mimi nimekumisi sana mpenzi wangu, yaani natamani hiki kitu kijirudie rudie. Nikamwambia kweli?
Mm.
Akaniambia eh. Nikamwambia basi tufanye kidogo, mimi huyo tufanye kidogo.
Mm. Tena kidogo
Mimi nikamwambia kidogo, tunajua
hapo utakuwa umemwambia weka pia kichwa.
mimi nikamwambia kidogo, tunajua tena mimi mwenyewe nimekumisi, siwezi nikakuacha hivi hivi. Yaani pale ulivyonikumbatia tu mwili wangu umesense vitu vingine.
Mm. Ukasisimuka.
Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio.
Mm.
Akaniambia eh, haya. Kaogelea tulipomaliza ilikuwa sio kidogo tena. Baba, vitu ni vitamu.
Mm.
Yaani nilishughulika na mimi ninavyoweza kwenye maji.
Wakati huo ushakuwa fundi.
Ha, tulifanya pale, baadaye nikamwambia mimi nimechoka bwana.
Raundi mpaka ukachoka mwenyewe.
Nikamwambia nataka kupumzika.
Hivi kwa kaka mlipiga kama vingapi tena? Hiyo siku ya pili sasa.
Si unajua ile mara ya kwanza huwezi ukaelewa huyu mtu anamwagaje hivyo, mara ya pili ndo hivyo, yani unakuwa bado ni mwanafunzi wa hivyo vitu.
Mm. Ah, okay. Mm. Mm.
Nikamwambia kwa hiyo mimi nimechoka, siwezi nikaendelea. Akaniambia
Hivi alikuwa na mdudu mkubwa.
ndugu yangu, sasa unajua tena yani ile unavyowaza kwanza ile siku ya kwanza
Mm. Mm.
nilicheki nikasema hivi si utaniumiza kweli?
Mm. Mdudu mkubwa.
Akaniambia hamna bwana, kidogo tu. Tukawa tunazozana kwanza siku ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Si utaniumiza? Akaniambia hamna bwana, kidogo tu. Nikamwambia kweli? Akaniambia ile mara ya kwanza nikaumia, ile mara ya pili, yani ile tulivyofanya raundi ya pili, yani nilijisikia amani, yani hivyo nikakuta kama kitu hiki kama ni kizuri, ni cha kufanya kila wakati.
Mm. Hivi usha kumnyonya kwenye maji au kumnyonya?
Yani siku yani hivyo vitu yani nikawa sina na ninayo, ila yani ile kumnyonya denda, hiyo kitu niliifanya, sikumnyonya.
Mm. Kumnyonya mdudu kumnyonya. Mm.
Umeona? Baada ya hapo ikatokea tumemaliza, nikamwambia mimi nimechoka tu, ngoja nimuite dada tuendage tusindikize nyumbani kule kuko peke yake.
Mm.
Akasema poa.
Kwa hapo maana ukuelewa vingapi tena?
Sikuelewa. Umeona?
Lakini kwa raundi hiyo anasema ulishughulika sana. Sasa zilifika hata vitano.
Si unajua tena ile ukifanya mara ya kwanza, mara ya pili inakuwa kama ni nani ehe, na vitu unaonekana kama unavijua sana, kumbe hamna kitu.
Unazidisha na Mm.
Tukaanza kurudi nyumbani.
Kwa hiyo mwanaume wako alikuwa atamani kabisa, yani mkiwa mnaogelea kwenye maji umnyonye, au inakuwa jinsi ya kukaa inakuwa ni tofauti, ni ngumu.
Hicho kitu hakuniambia na pia yani hakunishirikisha hicho kitu, na sidhani kama mimi nilijiongeza denda.
Mm. Mm. Lakini unatakiwa unajiongeza. Sasa nini unatakiwa unashuka kidogo na mnyonye.
Hicho kitu sikufikiria haraka haraka kwa sababu nilikuwa sina idea.
Mm. Sema kwa sababu pia mgeni, alafu ulikuwa mgeni pia.
Nilikuwa sina idea, umeona.
Mm.
Kwa hiyo baada hapo tukatoka, nikavaa nguo, nikamtafuta dada.
Mm. Lakini ulivyokuwa unaona jinsi ambavyo kwa mnafanya mapenzi kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ni mtamu kweli au?
Ni kitu ambacho hakielezeki siku zote mapenzi.
Mm. Mm.
Mapenzi hayaelezeki kwamba ni hii ni chumvi, ni chungu, ni la, yaani
Kwani tunakutana na wanaume tofauti tofauti, unajua kama huyu ni mtamu kuliko yule.
ni kitu nani, ni kitu nadra sana. Alafu pele kwa pale nilikuwa ndo nimeshagusa kwa mtu mmoja.
Mm.
Umeona. Baada ya hapo tukatoka. Sasa nilipofika nyumbani nikajikuta nipo tofauti.
Mm.
Yaani ghafla nilijikuta nipo tofauti kabisa.
Na misi.
Yaani ninamisi, alafu ghafla nilivyoenda chooni nikakuta kama tone la damu. Nikasema hiki nini? Kwani nipo naingia kwenye hedhi tena?
Mm.
Sikuelewa kwa muda huo. Baada ya hapo tulivyoendelea yaani kuwasiliana, nikajikuta ni mtu wa tofauti, najikuta kichefuchefu hivyo, kutapika. Mwisho wa siku nakuja kumshirikisha, mbona mimi najikuta nipo tofauti sana, sielewi. Akaniambia shida nini? Nikamwambia sielewi tu, yaani niko tofauti. Akaniambia nini? Nikamwambia sijui, afu tumbo mara nyingi linakuwa linanisumbua. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio hivyo. Akaniambia hebu ngoja niangalie kama nitakuwa nina akiba nikupe hela uende hospitalini.
Mm.
Nikaja nikamshirikisha na nani? Na anti yangu.
Mm. Wakati huo swala la shule anti anasemaje?
Yaani kwanza hata ukimuuliza anakwambia sasa hivi mwanangu nina mambo mengi kama hivi unavyoona, majukumu yanakuwa yanazidi kwenda, yaani majukumu yanakuwa mengi mengi.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini usiendelee tu kubaki huku huku, labda tutapata hata fani ya yani ya ufundi ukasomee, maana naona kama huko kama naona tutanani hivyo.
Ukasomee fani. Mm. Sikuelewi, wewe utapoteza muda.
Nikamwambia sawa, ikabidi nikubaliane na mtu aliyenipeleka.
Mm.
Baada ya hapo kwanza nikawa nina rafiki mwingine kabla ya kumshirikisha anti, nikawa nina rafiki mwingine, ikabidi nimwelekeze kwamba imetokea hivi na hivi na hivi. Akaniambia kweli? Nikamwambia eh. Akaniambia umejaribu kumshirikisha yeye amesemaje?
Mm.
Nikamwambia yeye nimemshirikisha, ila ananiambia mpaka atafute hela niende hospitalini. Akaniambia poa, msikilizie. Kadri ninavyomsikilizia nikawa nampigia simu namkumbusha, bwana mwenzio naumwa, najisikia vibaya. Akaniambia hebu jaribu kukoroga kitu fulani unywe. Yule nikienda kumshirikisha nakwambia kama una mimba inatoka na ikitoka unakufa.
Mm.
Nafanyeje sasa? Ikabidi nifanyeje? Nimsikilize rafiki yangu, kwa sababu nikasema hapa, nikisema kama mimi nina mimba leo hii nikikoroga hiki kitu nikinywa nitakufa.
Mm. Mm.
Nikasubiri.
Mm.
Baadaye rafiki yangu akaniambia twende kwa dokta sehemu fulani, ana duka la dawa, ukamshirikishe pale akupime. Kupima hivi kimenuka,
Mambo yakawa mazito.
yakawa magumu.
Mtazamaji wangu, tunakuja tunaendelea na part 2 uweze kujua ni nini ambacho kimeendelea baada ya Bichi Boy kumpeleka dada watu kileleni. Unatoka kileleni mara ngapi? Hivi kileleni kupoje?
Ni parefu.
Yaani nasema kileleni kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi.
Sio kileleni kwenye maji.
We. Pale hapajulikani kwamba ni parefu kiasi gani.
Baada ya kuzamishwa mara kadhaa na kuzama manake kwa kijana huyo, atakuja kutupa part 2 yake tuweze kufahamu ni vitu gani ambavyo of course viliendelea na kitu gani mpaka sasa hivi ambacho kinajiri. Hivi mna mahusiano sio?
Yeah.
Au ndo part 2 utakuja kujua?
Mtajua mbeleni jamani.
Tutajua mbeleni. Mimi nilikuwa natamani kujua kileleni kupoje, hujaniambia?
Kileleni. Kwanza unaweza ukafikiria, yani mbingu, hujui mbingu ikoje ikoje juu.
Mbingu si wanasema juu huko au hilo anga?
Yani sasa uweze ukafika, yani unaambiwa kileleni, yani huelewi, yani kupoje, yani unajikuta yani upo, yani ushafika na ukiangalia umefikaje fikaje huelewi na kupoje hujui, yani hivyo unakuta tu umeshafika na umeshatoboa.
Yaani unajikuta ushafika tu. Stori nzito. Inaonekana kutamu huko.
Kweli.
Bana, asante sana kwa kufuatilia. Make sure una subscribe hapo, then una turn notification kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.